Ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo mzuri ulioibua msisimko na umeleta mashabiki wengi, umekusanya vijana wengi na kuwaweka pamoja wakijadili changamoto zao, kuboresha mahusiano ya kikazi, lakini zaidi ya yote kutupatia burudani, kwa sababu sisi eneo letu la kazi ni eneo lenye makelele mengi. Akili zetu zishasikia honi nyingi sana za magari. Akili zetu zimeshasikia honi nyingi sana za magari. Ili tumetumia kama eneo la kufresh mind ili tuweze kukaa sawa na tuweze kurejea katika kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo ni hatua nzuri, lakini nia na malengo yetu hapo siku za usoni ni kushiriki mashindano yote yatakayo kuwa yanatokea katika jiji hili la Dar es Salaam, na ninawaahidi kulingana na timu ambazo nimeziona zikishiriki hapa, tutapata combine timu ambayo itakuwa timu nzuri itakayoweza kuleta ushindani katika mashindano mengine katika jiji hili la Dar es Salaam pale itakapobidi.
Sasa Magufuli ni kituo kikubwa na Dar es Salaam kuna michuano mikubwa sana ambayo inaendelea mtaani ikiwemo Ndondo Cup. Mmewaza pengine kuwa ni miongoni mwa timu shiriki kwenye hii michuano ambayo kimsingi inaonekana kutengeneza vipaji kubwa na
Hiyo ni miongoni mwa mipango yetu endelevu. Kwa kushirikiana na CRDB tunaamini kwamba tutashirikiana pamoja, tutatengeneza timu nzuri. Ndondo Cup ni sehemu ya target zetu sisi kama chama cha mawakala na makarani wa mabasi mkoa wa Dar es Salaam. Tunataka turejeshe mpira katika stendi yetu. Tunataka tutengeneze timu. Najua machimbuko ya timu hizi za mpira kutoka katika vituo vya mabasi yameanza siku nyingi kidogo hapo nyuma. Nafikiri mtakuwa mashahidi wote tuliopo hapa tutakuwa tunaifahamu timu kama Stand United. Chimbuko lake imeanzia stendi, na sisi sasa tutaifanya hii kuwa kubwa zaidi. Ikiwezekana kama Mungu atatupa kibali, tunaweza tukashiriki hata ligi kuu ya Tanzania bara.
Unawaambia nini sasa ambao wanakuwa wanabeza kwamba stendi wanapatikana wahuni, stendi wanapatikana watu ambao ni wavuta bangi, watumia madawa kulevya na wezi? Wewe ukiwa kama katibu na hawa wamecheza hapa ni vijana ambao wanajishughulisha na biashara zao hapo stendi ya Magufuli pamoja na ukatishaji wa tiketi. Unawaambia nini watu ambao wanadhana kama hizo?
Dhana kama hizo zipo nyingi, na nafikiri kama kuna watu wanapata dhambi kwa kiasi kikubwa ni kufikiria kwamba kazi ya huduma kwa ajili ya usafirishaji, kwa maana wafanyakazi wa stendi vituo kama Magufuli, ni wale ambao wamepoteza kabisa maisha, ni wale ambao hawana hili wala lile, ni wale ambao walifeli mipango. Watu wanaofikiria hivyo ni wale ambao wanapata dhambi kabisa. Kazi hizi zinahitaji pia taaluma, maanake kuna watu wa pale wanafanya masuala ya customer care, kumhudumia mteja na namna ambavyo utamsafirisha kwa uaminifu mpaka pale atakapofika akiwa yeye salama pamoja na mali zake, kwa maana ya mizigo na vitu vingine. Hilo ni daraja la juu kabisa la kitaaluma. Tumeona wenzetu katika vyuo kama NIT wameanzisha kozi maalum kwa ajili ya kuwafunza makondakta, lakini pia wadau wetu katika usafirishaji LATRA na wenyewe wameanzisha kwamba mawakala na makalani waweze kupata usajili, waweze kutambulika. Kwa hiyo ni kitu rasmi ambayo serikali ipo katika mchakato wa kukirasimisha, na sio uhuni kama ambavyo watu wanasema, wala sio mtu aliyepoteza maisha ndiye anayefanya kazi stendi. Kwa watu lazima wajifunze kufikiri tofauti kidogo, kwa sababu stendi inatengeneza maisha ya watu wengi. Vuta picha, mawakala na makalani wa stendi wanafika zaidi ya 2,000. Kama watu zaidi ya 2,000, watu hawa wote nyuma wana familia zao. Unamhitaji muuni mtu huyu ambaye anaendesha maisha ya ndugu zake na familia aliyokuwa nao nyumbani kwa kazi ile ya stendi? Kwa swala la kuwaona wahuni ama kuwafikiria vingine tofauti isivyofaa ni swala ambalo halikubaliki. Badala yake watu wanatakiwa kutuunga mkono, wanatakiwa waje kujifunza vitu vingi, nini tunafanya, tunafanyaje na tunaendeshaje maisha yetu, badala ya kutuhukumu katika maneno ambayo hatustahili kuhukumiwa nayo.
Asante sana.
Asilimia kubwa tumefanikiwa sana, kwa sababu kubwa zaidi ilikuwa ni hamasa ya michezo katika jengo letu kubwa la kimataifa la stendi ya Magufuli Bus Terminal, na tumefanikiwa kuirudisha hamasa ya michezo. Na tukaona ili hamasa ipande zaidi, jambo lifanikiwe zaidi, tuungane na wenzetu wa CRDB Bank kupitia mfuko wao, foundation ya CRDB, ambao na wao wameweza kuungana nasi kwa lengo moja mbili tatu la kuweza kutushika mkono katika bonanza la goli la mama. CRDB Benki hawa tutakuwa nao sana, sio tu leo, tutakuwa nao sana. Niseme tutakuwa nao sana kwa sababu tuna majambo baada ya hili, kuna jambo jingine ambalo tutalitangaza hapa. Kwa hiyo katika mafanikio ulichouliza, tumefanikiwa pakubwa.
Haraka haraka, labda pengine mshindi ambaye ameibuka hapa leo ni nani na zawadi yake ni ipi? Pengine watazamaji wanatamani kufahamu.
Aha. Walioibuka leo ni Jeshini FC. Wale wale walioibuka mara ya kwanza ndio walioibuka washindi leo. Na kama unavyojua mtanange ulikuwa mzito mkubwa kabisa mpaka kwenye hatua ya matuta, kafikia hatua ndo yalla yalla, mambo yakawa sio, vijana wa Pointers wakalala na mia hata sasa hawaonekani uwanjani. Kwa ndivyo ilivyo football. Kikubwa hawa ni watu wanaofanya kazi katika eneo moja, lakini upinzani wao ni mkubwa, ni kama vile Simba na Yanga, wana upinzani mkubwa sana hata kibiashara. Kwa hiyo waliochukua leo ni Jeshini FC. Na kuhusiana na masuala ya zawadi, zawadi tuliandaa mbuzi tatu, lakini isivyo bahati, manake hakuna bahati mbaya, isivyo bahati mbuzi mmoja alishindikana. Kwa hivyo tutakabidhi kiwango cha fedha ambacho tuko nacho kinacholingana na pesa. Kwa hiyo mbuzi watatu, kuna shilingi 200,000 kutoka kwa mdau, lakini pia kuna wadau wetu ambao ni Elegance Studio, wao waliahidi kila goli shilingi 20,000, lakini ikashindikana, hakuna aliyetoka na goli. Lakini kuna bwana amejitolea kila goli shilingi 20,000, anaitwa Chibu, lakini pia imeshindikana, isipokuwa Chibu akaona isiwe shida. Mchezaji bora kutoka Pointers FC ambaye ndio Alphonse atakabidhiwa shilingi 20,000 kama zawadi yake ya mchezaji bora leo, kwa baada ya kukosa lile goli la mama ile 20,000. Kwa hiyo akaona awekeze 20,000 huku. Lakini pia tulikuwa na CRDB nao waliweka shilingi 10,000 kila goli. Kwa hiyo ni kwamba goli la mama limeungwa mkono kwa asilimia kubwa, lakini vijana wetu hawajaweza kuondoka na zile zawadi zilizoandaliwa la goli la mama. Kwa kubwa zaidi ni hamasa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kupitia michezo, namna anavyo support. Na sisi kama viongozi wa chini kabisa kwenye ngazi za chini ambao pia tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutuliza kituo na mambo kama hivyo ili kuendeleza gurudumu la michezo.
Nini kinafuata baada ya bonanza hili ambalo limefanyika leo?
Kubwa wa Tanzania wakae kwenye attention. Mliona tulikuwa na mabondia hapa. Kwa hiyo kwa wakati huu tutaandaa jambo la mabondia. Magufuli Bus Terminal tuna mabondia 9. Na hawa wote kila mmoja anacheza na hakuna aliyewahi kupigwa. Kwa hiyo tunajiamini. Kwa hiyo baada ya hapa tunaandaa bonanza au tunaandaa padi kubwa itakayopigwa na hawa vijana wetu wa Magufuli Terminal. Kwa boxing sikio tutaitangaza kuanzia mwezi wa 6, ambayo pia tutakuwa na ligi ambayo ndo tumesema jina letu ni Goli la Mama. Hiyo ndo ligi. Ila bonanza tumelita Goli la Mama kwa sababu kulikuwa na nini? Ila bonanza na ni ligi itaitwa Goli la Mama. Si nimeeleweka? Itakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 6 2025. Mwenyezi Mungu akiwa hai. Kila kitu kimekamilika kupitia CRDB Bank na ligi yetu itaendelea kuanzia hapo.
Wito wako sasa labda kwa wawekezaji ambao wanatamani kuja kuwekeza stendi ya Magufuli.
I say, tuseme hivi, Magufuli Bus Terminal ni kubwa na ina watu wa kila aina. Unaweza ukaja ukawekeza kupitia kwenye timu yetu, unaweza ukaja ukawekeza kupitia kwenye chama chetu kama walivyofanya CRDB Bank, unaweza ukaja ukawekeza pia kwa wale tulionao nyuma yetu kwa maana ya mawakala na makarani. Chama cha mawakala na makarani kina idadi ya wanachama takriban 5,000. Kwa hiyo kama wanatokea wawekezaji wa namna moja ama nyingine, wanaweza kuwekeza kwa wafanyakazi wetu. Kwa maana inawezekana wakaja wakawekeza kwenye upande aidha wa uniform ya pamoja, wanaweza wakaja wakawekeza kupitia chochote kile ambacho wanaona kinafaa kwenye jengo la Magufuli. Kwetu watuletee, sisi tutakipokea. Kikubwa kiwe na faida kwa wanachama wetu na chama pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana, tuwashukuru vyombo vya habari kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bahati nzuri na mimi ni mwanahabari pia. Kwa kuwaona wenzangu na mimi nimefarijika. Ila leo nakuwa na kigugumizi sana, unajua ukiwa na furaha kuna mengi yanakutoka. Lakini asanteni sana na Mungu awabariki pia.
Asante sana.
Tunaendelea na jambo letu la kutoa zawadi.